Jambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala haya ya juma hili ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka mtazamaji, ni papa hapa ambapo unapokea taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Na ni mengi tuliyokuandalia siku ya leo mtazamaji, ikiwemo taarifa kuhusiana na watu 900 ambao waliaga dunia huku wengine 600 wakijeruhiwa kufuatia tetemeko kubwa la ardhi mashariki ya Afghanistan.
Hali kadhalika kongamano la Aswan laandaliwa nchini Misri likiangazia changamoto nyingi zinazokabiliana ama zinazokabili bara la Afrika, hasa uhaba wa chakula, mabadiliko ya hali ya anga, hali kadhalika vita dhidi ya ugaidi.
Na tumekuandalia pia taarifa kutoka Israel ambapo waziri mkuu wa nchi hiyo ametangaza kwamba nchi hiyo inanuia kuandaa uchaguzi mpya baada ya muungano hafifu kusambaratika.
Na ulimwengu waadhimisha siku ya wakimbizi kote duniani huku masuala mbalimbali ya wakimbizi yakiangaziwa.
Haya na mengineyo mengi mtazamaji, ni kwenye makala haya ya Dunia Wiki Hii siku ya leo. Karibu sasa kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka. Nchi za kundi la G20 na wadau walikubaliana kuchanga dola bilioni 1.1 za Kimarekani kufadhili mpango wa kimataifa wa kukabiliana na majanga ambayo huenda yakazuka katika nyakati za baadaye.
Your Excellency, Minister Budi.
Waziri wa afya na fedha wa nchi za kundi la G20 waliafikia azimio hilo wakati wa mkutano wa kwanza wa mawaziri hao uliofanyika huko Yogyakarta, Indonesia. Pesa hizo zitatengewa hazina ya kuzuia, kujiandaa na kukabiliana na majanga. Mpango huo unatarajiwa kutoa fursa ya ufadhili na ushirikishi baina ya sekta za afya na fedha kuhusu jinsi ya kushughulikia janga hilo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alihudhuria mkutano huo wa siku mbili. Indonesia inayoshikilia urais wa mwaka huu wa kongamano la G20 inatarajia mpango huo kuimarisha juhudi za sekta ya afya duniani kukabiliana na majanga. Haya yanajiri huku nchi duniani zikiendeleza juhudi za kudhibiti msambao wa COVID-19. Nchini Kenya, serikali ilirejesha sharti la kuvalia barakoa kwenye maeneo ya ndani kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi katika siku za hivi majuzi, huku watu wakihimizwa kupata chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Na Wamarekani waliandaa ukumbusho wa wahanga wa janga la COVID-19. Nayo New Zealand iliondoa sharti la kupimwa COVID-19 kabla ya kuondoka katika nchi asilia, huku viwango vya maambukizi vikipungua nchini humo. Misri nayo iliondoa vikwazo vyote vinavyohusiana na ugonjwa huo kwa wasafiri wote, wawe raia wa nchi hiyo au wa kigeni. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Kongamano la tatu la Aswan kuhusu amani na maendeleo endelevu liliandaliwa huku likiangazia mizozo mbalimbali inayokumba bara Afrika, hasa ukosefu wa chakula cha kutosha, mabadiliko ya hali ya anga na vita dhidi ya ugaidi.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwenye ujumbe wake kwa njia ya video katika kongamano hilo lililoandaliwa kwenye jiji kuu la Misri, Cairo, alisema kuwa Waafrika wanakabiliwa na changamoto za aina mbalimbali. Alisema kuwa mizozo hiyo ni pamoja na ule wa kiuchumi uliotokana na janga la COVID-19 na kuzidishwa na ongezeko kubwa la bei kufuatia mzozo wa Urusi na Ukraine, ukosefu wa usawa katika upatikanaji wa chanjo, msukosuko wa kifedha huku nchi zikishindwa kuondolewa mzigo wa deni, ukosefu wa udhabiti, ugaidi na mizozo na pia mabadiliko ya hali ya anga. Aliongeza kusema kuwa bara hili linahitaji ufadhili zaidi ili liwekeze katika kubuni nafasi za ajira, kukomesha umaskini, kutunza jamii, kuhakikisha kuna chakula cha kutosha na uhifadhi mazingira. Kwenye hotuba yake, Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri alizungumzia changamoto ya uhaba wa chakula barani humu na athari zake kwa usalama na udhabiti wa jamii za bara hili. Naye mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika Musa Faki Mahamat aliwaarifu waliohudhuria kwamba muungano huo umeratibu mikakati ya kuhifadhi mazingira na kupungua utoaji gesi ya kaboni.
Kwingineko, Kenya inanuia kuwashawishi wawekezaji wa Kichina kusaidia kuendesha azma ya nchi hii ya kuzalisha kawi safi. Na waratibu wa sera na wataalam barani Afrika walihimiza uwekezaji zaidi katika kawi safi ili kuafikia lengo la kukomesha kikamilifu utoaji gesi ya carbon barani humo katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Na China imepiga hatua katika kukabiliana na kuenea kwa majanga kwa kupanda miti zaidi ili kuzuia mmomonyoko wa udongo. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR liliandaa hafla ya umma jijini Amman huko Jordan mnamo siku ya wakimbizi duniani ambayo huadhimishwa tarehe 20 mwezi Juni kila mwaka.
Dominic Bash ambaye ni mwakilishi wa UNHCR nchini Jordan alisema siku hiyo sio tu hafla ya kukumbuka changamoto zinazowakumba wakimbizi ila pia ujasiri na azma waliodhihirisha. Kwenye hafla hiyo, wakimbizi kutoka nchi mbalimbali walielezea hali zao na maswala tofauti kuhusu tamaduni zao zikiwemo muziki, sanaa na chakula. Kwingineko, Uturuki inajiandaa kuendeleza miradi ya muundo msingi kaskazini ya Syria ili kufanikisha kurejeshwa kwa wakimbizi milioni 1 wa Syria, kwa mujibu wa naibu waziri wa usalama wa taifa wa Uturuki.
Çıkışları kontrol etmekten ibaret sayarsak.
Akiongea wakati wa kongamano la kimataifa la mabunge kuhusu uhamiaji lililofanyika jijini Istanbul, Ismail Katli alisema nchi hiyo imeratibu mipango ya kujenga makazi kwenye maeneo 13 yakiwemo nyumba, afisi, vituo vya kijamii na majengo ya utawala ili kufanikisha mpango huo wa kuwarejesha nchini mwao. Wajumbe kutoka mabunge ya zaidi ya nchi 50 walihudhuria mkutano huo wakati wa siku ya wakimbizi duniani. Na waziri mkuu wa muda wa Lebanon Najib Mikati alionya kwamba nchi hiyo itachukua hatua za kisheria kuwarejesha nchini mwao wakimbizi kutoka Syria iwapo jamii ya kimataifa itakosa kusaidia, kwa mujibu wa taarifa ya baraza la mawaziri. Serikali ya Lebanon na washirika wake wa kitaifa na kimataifa ilitoa ombi la dola bilioni 3.2 za Kimarekani ili kuwasilisha misaada muhimu kwa watu wanaohitaji na kufadhili muundo msingi wa umma, huduma na uchumi, huku changamoto zikikithiri. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Afisi ya Waziri Mkuu wa Israel ilisema kuwa serikali ya muungano ya nchi hiyo itapiga kura kulivunja bunge juma lijalo ili uchaguzi wa tano katika muda wa miaka 3 uandaliwe nchini humo.
עשינו את כל מה שניתן היה לעשות כדי לשמר את
Waziri Mkuu Naftali Bennett na mshirika wake mkuu kwenye muungano anayeshikilia wadhifa wa waziri mkuu kwa mpishano Yair Lapid waliamua kuwasilisha mswada wa kuvunja bunge kwa mujibu wa taarifa. Mara tu bunge litakapoidhinisha mswada huo, Lapid ambaye ni kiongozi wa chama cha Yesh Atid atapishana wadhifa na Bennett na kuwa waziri mkuu wa muda hadi serikali mpya itakapobuniwa kwa mujibu wa afisi hiyo. Uchaguzi huo unatarajiwa kuandaliwa mwezi Oktoba kwa mujibu wa kituo cha runinga cha kiserikali cha Kan. Bennett alisema kuwa yeye na Lapid waliafikia hatua hiyo baada ya kushindwa kupitisha kanuni za kuwalinda walowezi wa Kiyahudi kwenye ukingo wa Jordan magharibi ya mto Jordan. Kanuni hizo zitafikia kikomo mwishoni mwa mwezi huu, lakini upinzani unaojumuisha vyama vinavyowaunga mkono walowezi hao ulipiga kura dhidi ya mswada wa serikali wa kuongeza muda wa kanuni hizo ili kushurutisha muungano huo kujiuzulu. Bennett ambaye ni kiongozi wa chama cha Yamina kinachowaunga mkono walowezi hao alisema waliandaa mashauriano kadha na maafisa wa idara ya mahakama na wale wa usalama, ambapo alibaini kuwa kukamilika kwa muda wa kanuni hizo kutasababisha madhara makubwa. Alisema muungano huo ulifanya kila juhudi kupata kura za kutosha ili kupitisha mswada huo bungeni, lakini juhudi hizo hazikufaulu. Bennett na Lapid wamejitahidi kuuhimili muungano huo hafifu unaojumuisha vyama vinane tangu ulipoanzishwa mwaka uliopita, lakini baadhi ya vyama vimejiondoa na hivyo kupunguza idadi ya wanachama wake bungeni.
Na waziri wa masuala ya kitaifa wa Uingereza Priti Patel aliidhinisha hatua ya kumhamishia mwanzilishi wa mtandao wa WikiLeaks Julian Assange nchini Marekani kukabiliwa na mashtaka ya ujasusi kwa mujibu wa wizara hiyo.
Mahakama ya hakimu ya Westminster nchini Uingereza ilitoa agizo rasmi mwezi Aprili kumhamisha Assange, huku Patel akiachiwa uamuzi wa mwisho.
Assange na mawakili wa Marekani wamekabiliana mara kadhaa kisheria katika muda wa miezi iliyopita hadi wakafikia mahakama ya juu ya Uingereza. Assange wa umri wa miaka 50 anasakwa na Marekani kuhusiana na madai ya kufichua habari za ulinzi wa kitaifa kufuatia uchapishaji wa mtandao wa WikiLeaks wa maelfu ya hati za kijeshi zilizofichuka kuhusiana na vita nchini Afghanistan na Iraq miaka 10 iliyopita, zilizojumuisha picha za video zilizoonyesha jeshi la Marekani likiwapiga risasi wanahabari wa shirika la Reuters na watoto kwenye barabara za jiji la Baghdad mwaka 2007. Assange alipewa muda wa siku 14 kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo, ambapo mawakili wake walisema wataupinga. Yadaiwa kuwa Assange hakufanya kosa lolote na kwamba kesi yake imechochewa kisiasa. Amezuiliwa katika gereza lenye ulinzi mkali la Belmarsh kusini mwa London tangu mwaka 2019. Mawakili wa Marekani awali walikuwa wamesema kuwa Assange ataruhusiwa kuhamishwa nchini mwake Australia kuhudumu kifungo cha gerezani iwapo atahukumiwa.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama makala ya Dunia Wiki Hii. Kwa sasa tuelekea kwenye mapumziko.
Mtazamaji, usiende mbali, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado ina taarifa lukuki za kimataifa. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Hii ni awamu ya pili. Karibu tena.
Maelfu ya watu waliandamana katika jiji kuu la jimbo la Kivu Kaskazini huko Goma, kaskazini mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kulalamikia mashambulizi yaliyotekelezwa hivi majuzi na waasi wa kundi la March 23 Movement M23 walioteka jiji la mpakani la Bunagana.
Mashirika ya kijamii na makundi ya vijana yaliandaa maandamano ya amani kulalamikia kutekwa kwa jiji la Bunagana ambalo ni mapito muhimu ya biashara baina ya Jamhuri ya DRC na Uganda. Jiji hilo la Bunagana lilikuwa limetekwa tena na waasi wa kundi la M23 mwaka 2012. Kundi la M23 lililojitenga kutoka kwa kundi la zamani la waasi nchini Kongo ambalo lilianzishwa mwezi Aprili mwaka 2012 lilianza kutekeleza mashambulizi ya kimataifa lilipoteka jiji la Goma kwa siku 10 mwezi Novemba mwaka 2012. Hatua hiyo ilifuatia mapigano makali yaliyodumu kwa miezi 8 katika eneo la Rutshuru. Ingawa waasi hao waliondoka Goma kufuatia shinikizo za kimataifa, waliendelea kudhibiti vituo muhimu ukiwemo mji wa mpakani wa Bunagana. Liliposhindwa na jeshi mwaka 2013, kundi la M23 lilitia saini mkataba wa amani na serikali mwezi Disemba mwaka huo huo, ambapo lilikubali kukomesha vita na kubadilika kwa chama cha kisiasa. Hata hivyo, chini ya uongozi wa Kamanda Sultan Makenga, baadhi ya wafuasi wa kundi hilo walirejea DRC mwishoni mwa mwaka 2016 wakiwashtumu maafisa wa nchi hiyo kwa kutoheshimu kanuni kuhusu kukomesha mapigano. Maafisa wa DRC wamekuwa wakishtumu Rwanda kwa kuwasaidia waasi wa M23. Rwanda imekanusha madai hayo na badala yake kushtumu jeshi la Kongo kwa kushirikiana na waasi wa kundi la Democratic Forces for the Liberation of Rwanda linalotekeleza shughuli zake mashariki ya DRC na ambalo linashutumiwa kwa kutekeleza mauaji ya halaiki mwaka 1994 nchini Rwanda dhidi ya Watutsi.
Mtaalam mkuu wa masuala ya kiuchumi katika shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO alisema kuwa mzozo baina ya Urusi na Ukraine umeathiri upatikanaji wa chakula katika kiwango cha kimataifa na huenda ukaathiri na kuwa pigo kubwa kwa uvunaji nafaka mwaka ujao, hali ambayo inaibua wasiwasi mkubwa.
Not flowing at the velocity they were supposed to flow. We are
Torero alisema kuwa sababu kuu ya ongezeko la bei za vyakula ni kwamba Urusi na Ukraine ndio nchi zinazouza nafaka kwa wingi duniani, yakiwemo mahindi na ngano. Shirika la FAO lilisema kuwa nchi hizo mbili zilianzisha takriban asilimia 30 ya ngano duniani mwaka uliopita. Lilisema kuwa iwapo wakulima watashindwa kuuza mimea yao, watakosa rasilimali za kifedha za kuzalisha mimea hiyo katika msimu ujao, hali ambayo itaathiri vibaya hali ya kuwepo kwa chakula cha kutosha duniani mwaka ujao.
Kwingineko, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alishauriana na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson aliyezuru nchi hiyo kujadili masuala ya ulinzi na usalama. Walijadili kwa kirefu suala la mapigano yanayoendelea mashariki na kusini ya Ukraine na pia uwasilishaji silaha. Johnson alisema nchi yake iko tayari kuendelea kutoa silaha kwa Ukraine na kuandaa mafunzo ya kijeshi kuhusu matumizi yake. Masuala mengine yalikuwa usaidizi wa kifedha na kiuchumi kwa Ukraine, vikwazo dhidi ya bandari za Ukraine na juhudi za kushughulikia mzozo wa kawi nchini humo.
Nchini Iran, Iran ilihimiza Marekani kurejea kwenye mashauriano ya kinyuklia jijini Vienna, Austria, kwa kutiwa saini kwa mkataba kuhusu kufufuliwa kwa mkataba wa kinyuklia wa mwaka 2015 kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la IRNA.
یک مدل تکراری وجود داره که هر خبر خوبی رو برخی ها دوست دارن که
Msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni wa Iran, Saeed Khatibzadeh, aliwaarifu wanahabari kwenye mkutano wa kila wiki kwamba nchi hiyo inatumia diplomasia na iko tayari kuafikia mkataba bora wa kudumu. Akikosoa hali ya Marekani ya kutokuwa na msimamo, Khatibzadeh alisema kwamba Marekani wamekuwa wakiendeleza sera za aliyekuwa Rais Donald Trump licha ya madai kwamba watazibadili. Akiongea kwenye azimio dhidi ya Iran lililopitishwa na shirika la kimataifa kuhusu kawi ya atomiki IAEA mapema mwezi huu, Khatibzadeh alisema kuwa Iran imekuwa ikijitahidi kuendeleza mashauriano tangu yalipoanza jijini Vienna mwezi Aprili mwaka uliopita licha ya Marekani kutoshiriki. Kabla ya mkutano huo wa bodi ya wakuu wa shirika la IAEA kuhusiana na azimio hilo dhidi ya Iran, nchi hiyo ilikuwa imewasilisha mpango wake kwa Marekani kupitia mkuu wa sera za kigeni wa Muungano wa Ulaya Josep Borrell, kwa mujibu wa msemaji huyo. Iran ilitia saini mkataba wa kinyuklia na mataifa yenye uwezo mkubwa duniani mwezi Julai mwaka 2015, ambapo ilikubali kupunguza mpango wake wa kinyuklia ili nayo Marekani iondolee vikwazo. Hata hivyo, Trump aliondoa Marekani kwenye mkataba huo mwezi Mei mwaka 2018 na kurejesha vikwazo dhidi ya Iran. Tangu mwezi Aprili mwaka uliopita, awamu 8 za mashauriano zimeandaliwa jijini Vienna baina ya Iran na pande zilizosalia kwenye mkataba huo kuhusu kuufufua. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Maafisa wa pande tatu za Umoja wa Mataifa, Muungano wa Afrika na shirika la IGAD walikariri haja ya kusuluhisha mzozo wa kisiasa nchini Sudan kupitia mashauriano ya kina.
Haya yalisemwa wakati wa mkutano wa pande hizo tatu jijini Khartoum na kamati ya kijeshi ya Sudan kuhusu mashauriano ya kitaifa. Mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa kuhusu mpito nchini Sudan alisema mkutano huo ulijadili haja ya kushinikiza mchakato wa mashauriano ya kisiasa ili kukomesha mzozo unaokumba nchi hiyo. Kwa upande wake, Brigedia Jenerali Nabil Abdullah Ali ambaye ni hatibu wa kamati ya kijeshi ya Sudan kuhusu mashauriano ya kitaifa alisema kuwa kamati hiyo ilipongeza juhudi za pande hizo tatu kufanikisha na kuendelea mashauriano. Pande hizo tatu zimepewa jukumu la kufanikisha mashauriano baina ya pande husika nchini Sudan ili kukomesha mzozo wa kisiasa unaoikabili.
Na Sara Duterte Carpio aliapishwa kuwa makamu wa rais wa 15 wa Ufilipino jijini Davao, kusini ya nchi hiyo.
Duterte Carpio aliapishwa kwenye sherehe iliyohudhuriwa na wazazi wake Elizabeth na Rodrigo Duterte. Aliahidi kuihudumia nchi hiyo yenye idadi ya watu milioni 110 na kulinda uadilifu wa familia na hatima ya watoto.
Langon igsalito do tonganan de Jesus amoinen manang.
Carpio ambaye ni wakili wa meya wa zamani wa jiji la Davao ataanza kuhudumu rasmi tarehe 30 mwezi huu, ambapo kipindi chake cha miaka 6 kitakamilika tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2028. Akiwa na umri wa miaka 44, Carpio ndiye mwenye umri mdogo zaidi kuchaguliwa kuwa makamu wa rais na mwanamke wa tatu kuchaguliwa kwa wadhifa huo baada ya Gloria Macapagal Arroyo na Maria Leonor.
Do solemnly swear
Do solemnly swear
that I will faithfully and conscientiously fulfill
that I will faithfully and Conscientiously fulfill.
Wengine walioshuhudia kuapishwa kwake ni Rais mteule Ferdinand Romualdez Marcos na aliyekuwa Rais Arroyo. Mapema mwezi huu, Duterte Carpio alisema anaazimia kuwafikia hatua mpya na jamii ya Wachina wanaoishi nchini Ufilipino. Carpio alishinda kwa kura milioni 32.2, hii ikiwa idadi kubwa zaidi ya kura kwenye uchaguzi uliofanyika mwezi uliopita na takriban maradufu ya kura zilizopigiwa babake kwenye uchaguzi wa urais mwaka 2016. Mgombea mwenza Marcos wa umri wa miaka 66 pia alishinda kwa kura milioni 31.6 na ataapishwa tarehe 30 mwezi huu jijini Manila kumrithi Rais Duterte. Duterte Carpio pia atasimamia Wizara ya Elimu kwenye serikali ijayo ya Marcos. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Nashipai Ndilai.
Frank Walter Steinmeier wa Ujerumani alifanya ziara ya kiserikali ya siku 3 nchini Indonesia. Tazama.
Steinmeier alikutana na Rais Joko Widodo wa Indonesia kuhusu ushirikiano baina ya nchi hizo mbili, ukiwemo uwekezaji katika sekta ya magari ya kielektroniki, kawi safi na ushuru wa utoaji gesi ya kaboni.
Upacara.
Masuala waliyoyazungumzia ni pamoja na ushirikiano kuhusiana na mabadiliko ya hali ya anga, kuanzishwa kwa hazina ya ufadhili wa mabadiliko ya sekta ya kawi na soko la gesi ya kaboni nchini Indonesia. Widodo aliomba Ujerumani ishirikiane na Indonesia kuimarisha uwezo wa vyanzo vya kawi safi. Alikariri umuhimu wa ushirikiano katika ustawi wa wafanyikazi, ambapo mkataba wa maelewano ulitiwa saini na Wizara ya Viwanda nchini Indonesia na kampuni za Kijerumani. Viongozi hao wawili pia walijadili athari za hali nchini Ukraine kwa uzalishaji chakula na kawi. Steinmeier alisema kuwa uhusiano baina ya Indonesia na Ujerumani ni wa karibu mno, akitumai kwamba utaendelea kuimarika. Steinmeier alichaguliwa tena kuwa rais wa Ujerumani mwezi Februari mwaka huu, ambapo huu mwaka ni maadhimisho ya miaka 70 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada sasa ila kulikunja jamvi la Dunia Wiki Hii siku ya leo, tukiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia.
Bila shaka, shukrani sana kwa utazamaji wako, asante sana pia kwa muda wako. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo.
Kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi njema.
Na kutakieni nyote wikendi njema. Mimi ni Isaac Lemoka.